Wa serikali za mitaa kila baada ya miaka 5. Tunafanya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kila baada ya miaka 5. Tulifanya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Huu ni mwaka wa 5. Serikali yenu imepanga kwamba ili kufanikisha uchaguzi huu wa serikali za mitaa, jambo la kwanza ni watu kujiorodhesha. Kujiorodhesha itakapofika siku ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 uende ukapige kura. Kujiandikisha, zoezi hilo litafanyika tarehe 10 mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 mwezi wa 10. Tuna kama siku 10 tu. Sifa ya mtu kujiandikisha kuweza kupiga kura kwenye serikali za mitaa na hata ule wa mwakani wa rais, wa bunge na madiwani, awe Mtanzania, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, watu wa jinsia zote, wanawake na wanaume. Hii miaka 18 imeweka mwanzo kianzio, lakini huku juu hata ukawa na 80, 90, alimradi una uwezo wa kutembea na kwenda kupiga kura, alimradi macho yanafanya kazi. Macho kama hayafanyi kazi, wako watu watakupigia. Kwa hiyo rai yangu leo kuwaomba watu wana Miyonga tukajiandikishe, tuwe wapiga kura halali siku ya uchaguzi. Kwa nini serikali inaboresha daftari la wapiga kura kila mwaka? Ni kwa sababu uchaguzi uliopita wako watu hawakuwa wamefikia umri wa miaka 18, mwingine anawezekana alikuwa na 14, leo baada ya miaka 5 ana 19. Kwa hiyo mwaka ule hakuwa na sifa ya kupiga kura, mwaka huu ana sifa ya kupiga kura. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kata yenu Miyonga, mtu kama huyo ataongeza idadi ya watu watakaopiga kura, ingawa tunajua kila mwaka, ingawa hatupendi, huwa tunapungua kurudi ardhini tulikotoka. Wala hatumpendi Chitwadi awe anakuja, wala hatumpendi. Dini inatufundisha kwamba mtu yote aliozaliwa na binadamu lazima atarudi. Kwa hivyo wengine wanapungua, lakini wengi wanaongezeka. Idadi yetu ya kuzaa kubwa kuliko wanaokufa. Sasa ujumbe wangu mimi wa leo huu, kwanza tukajiandikishe. Jambo la pili, itakapotangazwa kwamba sasa muda wa kuchukua fomu umefika, tujitokeze tuwe wagombea. Kwenye serikali ya kijiji muundo mzuri sana, iko nafasi ya vijana, iko nafasi ya akina mama. Serikali ya kijiji muundo, wale wajumbe 25 kule vijijini wanaitwa serikali ya kijiji, sisi tunaitwa serikali ya mtaa, watu wa halmashauri ya mji. Hapa ni mtaa wa Namiyonga, zamani kijiji cha Namiyonga na Kachela. Tunaomba tujitokeze kugombea. Pia kama wewe unaona unatosha, usisubiri watu wakubembeleze. Tujitokeze, tuingie katika serikali ya kijiji.
Mimi naitwa Luongo Mohamed Luongo. Uchaguzi wa serikali ya mitaa tumejiandaa kama vilivyo, kwa sababu kuunda serikali ni kitu cha msingi. Nadhani sisi sote tuko tayari kwenye swala hili, zoezi zima la uchaguzi wa serikali ya mitaa. Nadhani hakuna namna nyingine zaidi ya kujiandikisha. Yule ambaye ametimiza kipindi hiki miaka 18 ni haki yake ya kimsingi kujiandikisha. Nawashauri tu wale watu ambao wamepoteza sifa, labda wamepoteza vitambulisho vyao kimsingi, basi wajiandae ili waweze kujiandikisha, wapige kura, kwa sababu kiongozi hawezi kupatikana kwa nadharia, lazima apigiwe kura umchague. Ni haki yake ya kimsingi kila mtu kuchagua kiongozi anayemtaka.
Mimi naitwa Fedina Ismail Nimaila. Nishajiandaa na uchaguzi wa mwakani. Nitafanya kila liwezekanalo, nitapambana ili tumpate kiongozi bora. Na uchaguzi wa mitaa mwaka huu nao tutafanya iwezekanavyo. Nitaenda siku hiyo kwenda kumchagua kiongozi bora wa serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Zuhura Juma Kaembe. Tumejiandaa wananchi wa Mkulungulu kwa uchaguzi unaokuja kuanzia serikali za mitaa hadi wa marais mwaka kesho. Tumejipanga Na tutachagua.
Kwa jina naitwa Mzee wa Shamba, mwanakijiji wa Makonga, mzaliwa wa hapa, mkazi wa hapa. Kulingana na maandalizi ya uchaguzi, kwa kweli tumejipanga. Inachelewa tu.